Tuimbe sifa.
Na kukaribisha kwa njia ya kipekee katika kipindi chetu siku hii ya leo, kipindi cha Sifa, na kwa njia aina yake na kukaribisha pia katika kikao cha watu weusi. Manake hapa naona watu weupe ni wachache, mimi nawaongoza hapa. Wanasema chief of sinners. Sasa mimi ndio yule mweusi zaidi. Manake nimevalia kutoka nje, lakini ndani nimejaribu kutafuta mwangaza kidogo, lakini wao wamevaa ndani wakaificha ya nje kidogo. Vazi sare nzuri sana, na ninapendezwa na mavazi yao. Ni waimbaji wana Capstone, tunawajua kwa miaka mingi sasa, na wametubariki kwa njia ya kipekee na nyimbo zao, na ndiposa siku hii ya leo tukachagua swala nyeti ambalo limesumbua vikundi vingi. Tunajiuliza, je, inakuwaje basi nyakati zingine tunaona kikundi kinachipuka, lakini baada ya muda usiokuwa mrefu kikundi kinapotea, kinatoweka kabisa? Ama nyakati zingine unapata katika waimbaji na kwaya za Waadventista wa Sabato wanakuja na nyimbo nzuri sana, tena nyimbo tamu, nyimbo zinazovutia. Kisha baada ya muda usiokuwa mrefu wimbo ule unapoteza ladha yake, unatoweka. Unapata sasa tena kuna wimbo mwingine unatokea eneo lingine na kwaya nyingine. Nyimbo zetu hazikai kwa muda mrefu, vikundi vyetu havikai kwa muda mrefu. Nafurahia hawa manake niliwajua miaka mingi, tumekuwa na wao maeneo tofauti tofauti, Nairobi na kwingine, na bado wapo wanamsifu na kumtukuza Mwenyezi Mungu. Atakuwa anatuambia siri ya upishi ni ipi? Siri ya kukaa kama kikundi kwa miaka mingi ni ipi, ili tuone kama watakusaidia hata wewe kama mwimbaji pale nyumbani, kama kikundi cha waimbaji. Sitaki niseme mengi, manake haya na mengine mengi ni baadaye kidogo. Kwa sasa wache ni wape nafasi ya utangulizi, wakupe nyimbo chache, kisha baadaye tutarudi hapa nikupumzishe kidogo. Hivyo basi kuanzia sasa hadi pumziko letu usiondoke, wanakubariki na nyimbo zao za utangulizi.
E Bwana, hata lini utajificha hata milele? Ghadhabu yako itawaka kama moto. Ukumbuke jinsi mimi nisivyo wa kudumu. E Rabi, kwa ubatili gani umeniumba jamii ya wanadamu? E Bwana, hata lini utajificha hata milele? Ghadhabu yako itawaka kama moto. Ukumbuke jinsi mimi nisivyo wa kudumu. E Rabi, kwa ubatili gani umeniumba jamii ya wanadamu? Ni mwanamume gani atakayeishi asione mauti, atakayejiokoa nafsi yake na mkono wake wa kuzimu? Ni mwanamume gani atakayeishi asione mauti, atakayejiokoa nafsi yake na mkono wake wa kuzimu? Bwana, ziwapi fadhili zako za kwanza ulizomwambia Daudi kwa uaminifu wako? Bwana, ziwapi fadhili zako za kwanza ulizomwambia Daudi kwa uaminifu wako? Ni mwanamume gani Asione mauti, atakayejiokoa nafsi yake na mkono wake wa kuzimu? Ni mwanamume gani atakayeishi asione mauti, atakayejiokoa nafsi yake na mkono wake wa kuzimu? E Bwana, Bwana, ziwapi fadhili zako za kwanza ulizomwapia Daudi kwa uaminifu wako? Bwana, ziwapi fadhili zako za kwanza ulizomwapia Daudi kwa uaminifu wako? E Bwana, ulisema siku za miaka yetu ni miaka 70, kama ni nyingi 80, na kiburi chake ni tabu, na ubatili chapita upesi. Utujulishe kuzihesabu siku na moyo wa hekima. E Bwana, ulisema siku za miaka yetu ni miaka 70, kama ni nyingi 80, na kiburi chake ni tabu, na ubatili chapita upesi. Utujulishe kuzihesabu siku na moyo wa hekima. Ni mwanamume gani atakayeishi asione mauti, atakayejiokoa nafsi yake na mkono wake wa kuzimu? Ni mwanamume gani atakayeishi asione mauti, atakayejiokoa nafsi yake na mkono wake wa kuzimu? Bwana, ziwapi fadhili zako za kwanza ulizomwapia Daudi kwa uaminifu wako? Bwana, ziwapi fadhili zako za kwanza ulizomwapia Daudi kwa uaminifu wako? Ni mwanamume gani atakayeishi asione mauti, atakayejiokoa nafsi yake na mkono wake wa kuzimu? Ni mwanamume gani atakayeishi asione mauti, atakayejiokoa nafsi yake na mkono wake wa kuzimu? Bwana, ziwapi fadhili zako za kwanza ulizomwapia Daudi kwa uaminifu wako? Bwana, ziwapi fadhili zako za kwanza ulizomwapia Daudi kwa uaminifu wako? Bwana, ziwapi fadhili zako za kwanza ulizomwapia Daudi kwa uaminifu wako? Bwana, ziwapi fadhili zako za kwanza ulizomwapia Daudi kwa uaminifu wako? Bwana, ziwapi fadhili zako za kwanza ulizomwapia Daudi kwa uaminifu wako? Bwana, ziwapi fadhili zako za kwanza ulizomwapia Daudi kwa uaminifu wako?
Mwimbieni Bwana, tangazeni wokovu wake, wahubirini kwa mataifa habari za utukufu wake. Mwimbieni Bwana, tangazeni wokovu wake, wahubirini kwa mataifa habari za utukufu wake.
Mwimbie Bwana, ametamalaki Yesu, ametamalaki Jehova,
Ametamalaki, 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 Jehova astahili sifa zetu.
ametamalaki, ametamalaki Yesu, yeye ni Simba wa Yuda, yeye.
Ametamalaki, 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 Jehova astahili sifa zetu.
Aha, ndiye tumaini letu tangu kuwekwa kwa msingi wa dunia, Yesu.
Ni Alfa na Omega, Ebeneza ni jina lake.
Ni yeye yule jana, leo, kesho, hata milele.
Ametamalaki, ametamalaki,
Ametamalaki Yesu Baba,
ametamalaki, Jehova astahili sifa zetu.
hata maishani mwetu, njia zetu zote Yesu ametamalaki.
Ametamalaki, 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 Jehova astahili sifa zetu.
Viwete wanatembea kwa jina lake huyu Yesu.
Viziwi wanasikia kwa jina lake. Hosana.
Mapepo watoroka kwa jina lake huyu Yesu.
Ametamalaki, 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 Jehova astahili sifa zetu. Ametamalaki, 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 Jehova astahili sifa zetu. Ametamalaki, nchi ishangilie, visiwa vingi na vifurahi, mawingu na giza vya mzunguka, haki na hukumu ndiyo msingi wa kiti chake. Ametamalaki, nchi ishangilie, visiwa vingi na vifurahi, mawingu na giza vya mzunguka, haki na hukumu ndiyo msingi wa kiti chake. Ametamalaki, nchi ishangilie, visiwa vingi na vifurahi, mawingu na giza vya mzunguka, haki na hukumu ndiyo msingi wa kiti chake.
Bwana ndiye aliyezifanya mbingu, heshima na adhama ziko mbele zake, nguvu na uzuri zimo katika patakatifu pake.
Mbingu na zifurahi, nchi na ishangilie, bahari na ivume, na miti yote ya mwituni iimbe kwa furaha. Shangilieni Bwana nchi yote, inueni sauti, imbeni kwa furaha, imbeni zaburi, kwa panda na sauti za baragumu, kwa vinubi na vinanda, shangilieni mbele zake. Jina, jina lililo kuu, jina, jina lake Yesu, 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 jina, Jina lililo kuu, jina lake Yesu, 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 jina lililo kuu, jina lake Yesu.
Undugu ni kitu
Cha muhimu sana
katika maisha ya
Mkristo.
Aha, kama kuna
upendo na amani katikati ya wapendanao, ina maana kuwa
Yesu yupo katika ushirikiano.
lakini sasa wewe,
Tusemeje kama kuna udanganyifu miongoni mwetu? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hapana, la hasha, hapana, la hasha.
lakini sasa wewe,
Tusemeje kama kuna udanganyifu miongoni mwetu? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hapana, la hasha, hapana, la hasha. Mungu wa huruma dhambi, yeye mupenda dhambi. Ni upendo wa Mungu tulio imetuwezesha tupate kuishi. Neema ya Mungu yazidi kuchao hadi macheo, Bwana yu mwema. Hakuna tikiti ya dhambi. Bwana msaada wetu tangu miaka yote, mlinzi wetu na ngome daima. Hakuna tikiti ya dhambi. Bwana msaada wetu tangu miaka yote, mlinzi wetu na ngome daima.
hasha sisi tulo
Fiwa dhambi tuta
ishije tena katika oho, basi dhambi
dhambi.
Isitawale ndani yenu hata mkazitii tamaa zake mwili.
Jihesabuni walio hai kwake Mungu.
lakini sasa
Mkiishi kuwekwa huru na kuwa mbali nayo dhambi, mnayo faida kubwa, ndiyo kutakaswa na mwisho wake uzima milele, uzima milele.
Lakini sasa
Mkiishi kuwekwa huru na kuwa mbali nayo dhambi, mnayo faida kubwa, ndiyo kutakaswa na mwisho wake uzima milele, uzima milele. Mungu wa huruma dhambi, yeye mupenda dhambi. Ni upendo wa Mungu tulio imetuwezesha tupate kuishi. Neema ya Mungu yazidi kuchao hadi macheo, Bwana yu mema. Hakuna tikiti ya dhambi. Bwana msaada wetu tangu Mlinzi wetu na ngome daima. Hakuna tikiti ya dhambi. Bwana msaada wetu tangu miaka yote, mlinzi wetu na ngome daima. Mungu wa huruma dhambi, yeye mupenda dhambi. Ni upendo wa Mungu tulio imetuwezesha tupate kuishi. Neema ya Mungu yazidi kuchao hadi macheo, Bwana yu mwema. Hakuna tikiti ya dhambi. Bwana msaada wetu tangu miaka yote, mlinzi wetu na ngome daima. Hakuna tikiti ya dhambi. Bwana msaada wetu tangu miaka yote, mlinzi wetu na ngome daima. Mungu wewe wajua kuketi kwangu, kuondoka kwangu, unalifahamu wazo langu tokea mbali. Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu, unaelewa njia zangu zote. Bwana wangu nikufiche nini? Mungu wewe wajua kuketi kwangu, kuondoka kwangu, unalifahamu wazo langu tokea mbali. Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu, unaelewa njia zangu zote. Bwana wangu nikufiche nini? Umenizingira ukaniwekea mkono wako, maarifa hayo ni ya ajabu, yanishinda mimi. Nitakushukuru, nitakushukuru mbele za miungu, nitakushukuru mbele za miungu. Umenizingira ukaniwekea mkono wako, maarifa hayo ni ya ajabu, yanishinda mimi. Nitakushukuru, nitakushukuru mbele za miungu, nitakushukuru mbele za miungu. Mungu wewe wajua, uliyeniumba mtima wangu, uliniunga tumboni mle mama yangu. Nitakushukuru uliyeniumba jinsi ya ajabu tena ya kutisha. Nikufiche nini? Mungu wewe wajua, uliyeniumba mtima wangu, uliniunga tumboni mle mama yangu. Nitakushukuru uliyeniumba jinsi ya ajabu tena ya kutisha. Nikufiche nini? Umenizingira ukaniwekea mkono wako, maarifa hayo ni ya ajabu, yanishinda mimi. Nitakushukuru, nitakushukuru mbele za miungu, nitakushukuru mbele za miungu.
Nizingira ukaniweke mkono wako, maarifa hayo ni ya ajabu, yanishinda mimi. Nitakushukuru, nitakushukuru mbele za miungu, nitakushukuru mbele za miungu. Umenizingira ukaniwekea mkono wako, maarifa hayo ni ya ajabu, yanishinda mimi. Nitakushukuru, nitakushukuru mbele za miungu, nitakushukuru mbele za miungu. Umenizingira ukaniwekea mkono wako, maarifa hayo ni ya ajabu, yanishinda mimi. Nitakushukuru, nitakushukuru mbele za miungu, nitakushukuru mbele za miungu.
Ndalo ma antie chandruok Yesu aywakni pile eh.
To pile chiko iti kendo iwinjo dwonda gi kwayona.
Tonde mag tho korida matek kachomo iliel mwalo.
In e jaresna kendo teko mara, Yesu lwandana mageng'oya. Iloyo ruodhi gi chunje gi chike mag pinyni In e jaresna kendo teko mara, Yesu lwandana mageng'oya. Iloyo ruodhi gi chunje gi chike mag pinyni Many kor Yesu jatelo, en emonyalo duto. Many kor jalo maloko choke moto kendo bedo dhano. Nikech aseneno gigo duto ma Yesu Ruodhwa nyalo timo. En kende emonyalo konyo ji machandore. Nikech aseneno gigo duto ma Yesu Ruodhwa nyalo timo. En kende emonyalo konyo ji machandore. Many kor Yesu jatelo, en emonyalo duto. Many kor jalo maloko choke moto kendo bedo dhano. Nikech aseneno gigo duto ma Yesu Ruodhwa nyalo timo. En kende emonyalo konyo ji machandore. Nikech aseneno gigo duto ma Yesu Ruodhwa nyalo timo. En kende emonyalo konyo ji machandore.
Odiochieng' kod otieno gigo duto mosetimo donge nenore.
Wang' chieng' gi dwe gi sulwe duto be pako nyinge. Aha.
Karang'o mamonowa dhano manomi much ngima wating' nying Yesu ndalo duto mwangima ka kinde pod nitie kapok otieno ochoponwa. Karang'o mamonowa dhano manomi much ngima wating' nying Yesu ndalo duto mwangima ka kinde pod nitie kapok otieno ochoponwa. Many kor Yesu jatelo, en emonyalo duto. Many kor jalo maloko choke moto kendo bedo dhano. Nikech aseneno gigo duto ma Yesu Ruodha nyalo timo. En kende emonyalo konyo ji machandore. Nikech aseneno gigo duto ma Yesu Ruodha nyalo timo. En kende emonyalo konyo ji machandore. Many kor Yesu jatelo, en emonyalo duto. Many kor jalo maloko choke moto kendo bedo dhano. Nikech aseneno gigo duto ma Yesu Ruodha nyalo timo. En kende emonyalo konyo ji machandore. Nikech aseneno gigo duto ma Yesu Ruodha nyalo timo. En kende emonyalo konyo ji machandore. Many kor Yesu jatelo, en emonyalo duto. Many kor jalo maloko choke moto kendo bedo dhano. Nikech aseneno gigo duto ma Yesu Ruodha nyalo timo. En kende emonyalo konyo ji machandore. Nikech aseneno gigo duto ma Yesu Ruodha nyalo timo. En kende emonyalo konyo ji machandore. Nikech aseneno gigo duto ma Yesu Ruodha nyalo timo. En kende emonyalo konyo ji machandore. Nikech aseneno gigo duto ma Yesu Ruodha nyalo timo. En kende emonyalo konyo ji machandore.
Ni kwaya ambayo imekomaa, wameimba kwa miaka mingi, hivyo basi unaona hata uimbaji wao una ustaarabu wa aina yake. Wacha ni kupeleke katika pumziko, lakini kabla hatujapumzika kidogo, wacha nisemezane na huyu mwenyekiti. Unajua huyu kaka ana mazoea fulani. Kando na safari hii ambayo tumepatana hapa pamoja, yeye mara mingi tunapofanya mazoezi sisi hupatana uwanjani.
Timu moja.
Tuko katika timu moja tunapofanya mazoezi pale uwanjani. Karibu sana.
Asante sana.
Nafurahi kwa sababu umeungana nasi na kikundi hiki.
Amen.
Sasa katika utangulizi nilikuwa nimesema kwamba waimbaji wengi tumeona waimbaji wanakwaya wanakuja wanaondoka. Baada ya muda mfupi kwaya inakuja inaondoka. Sasa inakuwa ni kana kwamba ile wazungu wanasema ina trend. Yaani muda mfupi tu unasahau hiyo kwaya, unasikia kuna kwaya nyingine imetokea maeneo ya Kisii, tena wanaimba tena Waadventista tunafuata, hiyo inaisha tena tunaenda na mambo kama yale. Siri ni ipi? Manake nyinyi naona mmekaa kwa miaka na mikaka sasa.
Yeah.
Siri ni ipi?
Asante sana. Kwa majina ni Vincent Ogembo. Na kwa swali ambalo umeliuliza, ningependa kusema ya kwamba Capstone Ministers ilianza mwaka wa 2007 Mpaka sasa.
Mpaka sasa mpo.
Na hakuna tofauti kati yetu na kwaya zingine, bali tunaomba na tunayo pia ubinafsi katika ubuni.
Katika ubuni wetu. Ubuni wetu ni wa kipekee. Ndio maana kila mara hata nyimbo zetu ni nyimbo za Capstone. Unapozisikiza unasikiza ni Capstone. Lakini zaidi ya hayo yote tungesema ya kwamba ni maombi ambayo yametuwezesha tuwe hivi.
Siri ni maombi.
Siri ni maombi, kujifunza Biblia na kueneza Injili. Hayo yote tunapata Roho Mtakatifu ametuunganisha pamoja tangu ilipoanza hadi wakati huu. Ingawa kuna changamoto, lakini kundi litaendelea. Asante.
Wow. Naamini kwamba masuala haya ambayo umegusia ni ya muhimu sana, maanake hatupendi kuona vikundi vikichipuka vikiisha kwa haraka sana. Kwa hivyo amesema kwamba siri ipo katika maombi. Ukianzia pale, yani your center iwe maombi, hasa mnachipuka kutoka pale mkielekea maeneo tofauti tofauti, mtadumu. Wamesema wao wamedumu kuanzia mwaka 2007 mpaka sasa, zaidi ya miaka 10.
12.
Zaidi ya miaka 12.
Naam.
Asante. Haya, ninapoondoka manake ni wakati wa kupumzika kidogo. Wenyewe waliniuliza kama kuna tea break. Wacha niwape hiyo tea break. Naamini kwamba manake ni watu wazima hapa, vijana ni wachache, wake zao wamewaandalia chai. Tunapoenda katika pumziko wabugie.
Tuimbe sifa.
Nakukaribisha katika sehemu ya pili baada ya pumziko hilo fupi. Naomba kwamba tuweze kuambatana nawe tangu mwanzo hadi tamati, manake ikiwa umekosea sehemu ya kwanza, sehemu ya pili itakubariki kwa njia ya kipekee. Nikujulishe tu kwamba tuna wana Capstone katika studio zetu na wanatubariki na nyimbo zao. Swala nyeti ambalo tunalishughulikia siku hii ya leo ni vikundi ambavyo vinachipuka na baada ya muda mfupi vinatoweka. Tatizo lipo wapi? Ndio swala ambalo tunalijibu, na naamini tutakapotamatisha hapa tutaweza kukuhimiza na kukusaidia kwamba wewe na kwaya yako na kikundi chako mnapochipuka mweza kumfanyia kazi Mwenyezi Mungu kwa miaka yenu yote, hata uzeeni. Barikiwa na nyimbo zao katika sehemu hii ya pili.
Ni nini mbaya na huyu mtu mkubwa wa jeshi la mfalme wa Shamu? Hajajua tu. Laiti Bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, angemponya kwa ukoma wake. Laiti Bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, angemponya kwa ukoma wake. Nenda ukapeleke waraka kwa mfalme wa Israeli, nenda ukapeleke waraka kwa mfalme wa Israeli, nenda ukapeleke waraka kwa mfalme wa Israeli, nenda ukapeleke waraka kwa mfalme Wa Israeli. Nenda ukapeleke waraka kwa mfalme wa Israeli. Niponye, niponye, unataka kugombana nami? Niponye, niponye, unataka kugombana nami?
Nenda ukaoge mara ya kwanza jui. Nenda ukaoge mara ya pili.
Na amani, nenda, nenda ukaoge sasa.
Nenda ukaoge mara ya tatu.
Na amani, nenda, nenda ukaoge sasa.
Amani.
Mara ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, na ukoma wako utaisha. Ni nini mbaya na mshirika wa leo punde tu akipata changamoto, changamoto? Laiti tungejua kuna mtu aliyekufa Kalvari kwa ajili yangu nawe, yangu nawe, tusingeenda kwa Wakalidayo. Laiti tungejua kuna mtu aliyekufa Kalvari kwa ajili yangu nawe, yangu nawe, tusingeenda kwa Wakalidayo. Nenda ukapeleke waraka kwa mfalme wa Israeli. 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 Niponye, niponye, unataka kugombana nami? Niponye, niponye, unataka kugombana nami?
Nenda ukaoge mara ya kwanza jui. Nenda ukaoge mara ya pili.
Na amani, nenda, nenda ukaoge sasa.
Nenda ukaoge mara ya tatu.
Na amani, nenda, nenda ukaoge sasa.
Amani.
Mara ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, na ukoma wako utaisha.
Mtazame Yesu msalabani sasa,
Ewe zangu, nenda, nenda msalabani sasa, shida zako zote zote atazitatua, na zako zote yeye atazisafisha.
shida zote ataziosha safi. Mwenzangu,
Msalabani pa Yesu twapata pumziko na nguvu za kushinda dhambi. Karibieni msalabani pake Yesu, hapo pahali pa pumziko. Dhambi zetu zote husafishwa pale, yaliyo magumu hurahisishwa msalabani pake Yesu. Dhambi zetu zote husafishwa pale, yaliyo magumu hurahisishwa msalabani pake Yesu. Dhambi zetu zote husafishwa pale, yaliyo magumu hurahisishwa msalabani pake Yesu. Neno la maandiko lina nguvu. Bwana aliumba kwa neno. Biblia Ya pumzi ya ukombozi limehubiriwa kwa neno, na amini neno la Mungu. Oh, amini upate Bwana, oh, amini upate Bwana. Neno la Mungu ni miujiza, yapasa tuwe wakamilifu. Hakika tutashinda kwa neno, na amini neno la Mungu. Oh, amini upate Bwana, oh, amini upate Bwana. Neno la Mungu ni miujiza, yapasa tuwe wakamilifu. Hakika tutashinda kwa neno, na amini neno la Mungu. Oh, amini upate Bwana, oh, amini upate Bwana. Neno ni nuru yang'aa gizani, wala giza halitaiweza. Wote walopokea neno hili atawafanya watoto wake. Na amini neno la Mungu. Oh, amini upate Bwana, oh, amini upate Bwana. Neno la Mungu ni miujiza, yapasa tuwe wakamilifu. Hakika tutashinda kwa neno, na amini neno la Mungu. Oh, amini upate Bwana, oh, amini upate Bwana. Neno la Mungu ni miujiza, yapasa tuwe wakamilifu. Hakika tutashinda kwa neno, na amini neno la Mungu. Oh, amini upate Bwana, oh, amini upate Bwana. Kwa neno hili tutashinda hila za shetani. Kwa neno tuna mamlaka ya kukanyaga mapepo. Tuwe ni wajasiri wana wa Mungu, tushikeni neno, tulihubiri neno. Oh, oh, oh. Kwa neno hili tutashinda hila za shetani. Kwa neno tuna mamlaka ya kukanyaga mapepo. Tuwe ni wajasiri wana wa Mungu, tushikeni neno, tulihubiri neno. Neno la Mungu ni miujiza, yapasa tuwe wakamilifu. Hakika tutashinda kwa neno, na amini neno la Mungu. Oh, amini upate Bwana, oh, amini upate Bwana. Neno la Mungu ni miujiza, yapasa tuwe wakamilifu. Hakika tutashinda kwa neno, na amini neno la Mungu. Oh, amini upate Bwana, oh, amini upate Bwana. Neno la Mungu ni miujiza, yapasa tuwe wakamilifu. Hakika tutashinda kwa neno, na amini neno la Mungu. Oh, amini upate Bwana, oh, amini upate Bwana. Na kama vile Yane na Yambre walivyopingana na Musa, vivyo hivyo na hawa wanapingana na ile kweli. Ni watu walioharibika akili zao, wamekataliwa kwa mambo ya imani, lakini hawataendelea sana.
Watu wote. Upumbavu wao utakuwa dhahiri kwa watu wote. Nguvu za Mungu na maarifa yake yamezidi, huwezi ng'ang'ania ufike. Mwanadamu mfu hana chochote, maskini wa ajabu, acha kujifanya umefikia. Bado maarifa yako ni ya muda tu. Ng'ang'ania, ng'ang'ania uzima wa milele. Nguvu za Mungu na maarifa yake yamezidi, huwezi ng'ang'ania ufike. Mwanadamu mfu hana chochote, maskini wa ajabu, acha kujifanya umefikia. Bado maarifa yako ni ya muda tu. Ng'ang'ania, ng'ang'ania uzima wa milele. Farao naye akawaita wenye akili na wachawi, waganga wa Misri nao wakafanya kwa uganga wao kweli, wakabwaga fimbo yao chini, nazo zikawa nyoka. Na tazama, fimbo ya Haruni ikameza, wakabaki midomo wazi. Nguvu zako Mungu sina lugha ya kutamka, umetamalaki. Nguvu zako Mungu sina lugha ya kutamka, umetamalaki. Nguvu za Mungu na maarifa yake yamezidi, huwezi ng'ang'ania ufike. Mwanadamu mfu hana chochote, maskini wa ajabu, acha kujifanya umefikia. Bado maarifa yako ni ya muda tu. Ng'ang'ania, ng'ang'ania uzima wa milele. Nguvu za Mungu na maarifa yake yamezidi, huwezi ng'ang'ania ufike. Mwanadamu mfu hana chochote, maskini wa ajabu, acha kujifanya umefikia. Bado maarifa yako ni ya muda tu. Ng'ang'ania, ng'ang'ania uzima wa milele. Nguvu za Mungu na maarifa yake yamezidi, huwezi ng'ang'ania ufike. Mwanadamu mfu hana chochote, maskini wa ajabu, acha kujifanya umefikia. Bado maarifa yako ni ya muda tu. Ng'ang'ania, ng'ang'ania uzima wa milele. Nguvu za Mungu na maarifa yake yamezidi, huwezi ng'ang'ania ufike. Mwanadamu mfu hana chochote, maskini wa ajabu, acha kujifanya umefikia. Bado maarifa yako ni ya muda tu.
Ajua kula na kunywa kwangu mimi, yeye ajua. Basi kujua ninajikuta naishi, nguo na vaa, viatu miguuni, nyumba kanipa ya kulala, jua mvua. Namshukuru kwa yote, yeye ni Mungu wa miungu. Namshukuru kwa yote, yeye ni Bwana wa majeshi. Namshukuru kwa yote, yeye ni Mungu wa miungu. Namshukuru kwa yote, yeye ni Bwana wa majeshi.
Mambo ya kesho siyatambui,
mimi siyaoni, ni giza kwangu.
Nikijaribu
sana ono langu mwisho jioni.
Nikijaribu
sana ono langu mwisho jioni.
Ya kesho,
ya kesho Bwana ajua, kula na kunywa kwangu mimi yeye ajua. Basi kujua ninajikuta naishi, nguo na vaa, viatu miguuni, nyumba kanipa ya kulala, jua mvua. Namshukuru kwa yote, yeye ni Mungu wa miungu. Namshukuru kwa yote, yeye ni Bwana wa majeshi. Namshukuru kwa yote, yeye ni Mungu wa miungu. Namshukuru kwa yote, yeye ni Bwana wa majeshi.
Bwana siku ya leo,
dhambi ni nyingi, nisije tena
nisiseme
uongo leo hivi, nielekeze,
nisiseme
uongo leo hivi, nielekeze ya kesho Bwana ajua, kula na kunywa kwangu mimi yeye ajua. Basi kujua ninajikuta naishi, nguo na vaa, viatu miguuni, nyumba kanipa ya kulala, jua mvua. Namshukuru kwa yote, yeye ni Mungu wa miungu. Namshukuru kwa yote, yeye ni Bwana wa majeshi. Namshukuru kwa yote, yeye ni Mungu wa miungu. Namshukuru kwa yote, yeye ni Bwana wa majeshi. Asante, asante, asante kwa asante, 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 asante kwa chakula. Asante, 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 asante kwa asante, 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 asante. Namshukuru kwa yote, yeye ni Mungu wa miungu. Namshukuru kwa yote, yeye ni Bwana wa majeshi. Namshukuru kwa yote, yeye ni Mungu wa miungu. Namshukuru kwa yote, yeye ni Bwana wa majeshi. Bwana, ninakuhitaji, mwili wangu na roho yangu, nichukue niwe wako siku zote ninazoishi. Bwana, ninakuhitaji, mwili wangu na roho yangu, nichukue niwe wako siku zote ninazoishi. Bwana asema tusipotubu tutaangamia, na tutalia na kusaga meno siku ya hukumu. Wenzangu, nyenyekea leo upate kumtumikia, ili jina lake liinuliwe juu. Nyenyekea leo upate kumtumikia, ili jina lake liinuliwe juu. Bwana, nifanye balozi wa mbingu ulimwenguni, tena nifanye barua ili watu waone nuru. Bwana, nifanye balozi wa mbingu ulimwenguni, tena nifanye barua ili watu waone nuru. Bwana asema tusipotubu tutaangamia, na tutalia na kusaga meno siku ya hukumu. Wenzangu, nyenyekea leo upate kumtumikia, ili jina lake liinuliwe juu. Nyenyekea leo upate kumtumikia, ili jina lake liinuliwe juu. Nikafanye kazi kwa ujasiri wangu, Yesu kielelezo, nikutambue wewe. Nyenyekea leo upate kumtumikia, ili jina lake liinuliwe juu. Nyenyekea leo upate kumtumikia, ili jina lake liinuliwe juu. Nyenyekea leo upate kumtumikia, ili jina lake liinuliwe juu. Nyenyekea leo upate kumtumikia, ili jina lake liinuliwe juu. Bwana asema tusipotubu Tutaangamia na tutalia na kusaga meno siku ya hukumu. Mwenzangu, nyenyekea leo upate kumtumikia, ili jina lake liinuliwe juu. Nyenyekea leo upate kumtumikia, ili jina lake liinuliwe juu.
Ningependa sana tuweze kuendelea, lakini muda wetu leo hii umetupiga kisogo. Naomba tuweze kutamatisha, lakini kabla nawashukuru wenzangu hapa kwa kuweza kuja kuungana nami kukubariki wewe kwa njia ya uimbaji. Naamini kwamba nafasi hii siyo ya mwisho, kutakuwa na nafasi zingine, na hawa uzuri wao ni kwamba hawajawahi niaibisha. Tukiwapa mwaliko, haijalishi ni wapi, wao hujitokeza, wanakuja wanatubariki na nyimbo zao. Hivyo basi kutakuwa na wakati mwingine watakapotubariki kwa njia ya nyimbo. Kabla hatujaondoka, tulikuwa tumesema tu katika utangulizi kwamba tunazungumzia vikundi kuibuka na baada ya muda usio mrefu wanaondoka. Ningependa tu pengine nimpe mmoja wao nafasi aweze kutupa mawaidha, neno lao la mwisho, pengine kukuhimiza wewe, kuwahimiza ninyi waimbaji wa kwaya tofauti tofauti, vikundi tofauti tofauti, ni kwa njia gani pengine mtaweza kushikamana na kuhakikisha kwamba mnadumu kwa muda, kwa sababu kazi hii ya Mwenyezi Mungu haitaki wanyonge wanaochipuka na kuondoka baada ya muda usiokuwa mfupi. Nani atatuzungumzia? Mlisema nani atazungumza? Ako wapi huyo Mswahili? Oswayo. Nick. Wache tusikie hiyo Kiswahili kama kweli kipo. Zungumza na yule mtazamaji, ni kwa njia gani wataweza kudumisha vikundi vyao kwa muda mrefu? Pengine mawaidha yako wewe kama mwanachama wa kikundi hiki, unaweza keti tu.
Okay, kwanza kabisa kwa majina naitwa Nick Obade, mmoja wa Capstone Ministers. Mawaidha ambayo ningependa kuwapa vikundi vingine ni kwamba vikundi ama kikundi hushikiliwa kwa maombi. Hilo ni la kwanza. La pili ni undugu. Ikiwa kwamba kuna undugu katika kikundi, basi hicho kikundi kitasongea mbali sana. La mwisho ni kwamba kikundi cha nyimbo isiwe tu kwamba ni kikundi cha nyimbo. Ikiwa kwamba hamjaanza mafundisho ama hamjaanza mazoezi, sharti kuwe na uchambuzi wa Biblia. Baadaye kinafuatwa na maombi, sio ombi bali ni maombi. Alafu mwishowe mnaweza ingia katika ile zoezi ya uimbaji. Basi kikundi hicho kitasongea kwa umbali kabisa hadi siku ile Yesu atakaporudi. Asanteni sana.
Asante, asante. Nashukuru sana. Kumbuka mtazamaji kwamba palipo na watu wawili hapakosi kuwa na kukosana. Hata mke na mume pale nyumbani wao hukosana, lakini mnapovumiliana basi mtaishi miaka mingi. Ndio tofauti ya wale ambao wameishi miaka kama mke na mume na wale ambao wametengana. Sasa hata katika kikundi, manake hapa kuna watu ambao mara mingi sio wa familia moja, lazima mtakosana. Mkikosana basi mnakuja tena mnaketi pamoja, mnasuluhisha matatizo yale, changamoto zile, kisha maisha yanaendelea. Mnakumbuka kwamba Mwenyezi Mungu ndio sababu ya nyinyi kuja pamoja. Wacha nimalizie, naamini kwamba mawaidha ambayo tumepewa hapa ni yenye manufaa. Nimalizie hapa kwa kukushukuru kwa njia ya kipekee, na kabla sijamaliza, unajua kikundi hiki kinakuza vipaji, wanajua hata wao hivi karibuni watazeeka. Wengine walikuwa vijana hapa tayari wameoa na miaka inaenda, watazeeka. Ndiposa wanakuza vipaji, wanawatayarisha wale ambao ni wachanga kidogo ili waweze kuchukua nafasi yao ikiwa hawatakuwepo. Na nikuonyeshe tu kwamba kuna mtoto hapa pengine aweze kuja ili uweze kuona kipaji ambacho wanakikuza hivi karibuni. Huyu mtoto, nipe kipaza sauti. Sijui anaitwa nani, hebu tuambie. Kuja hapa, kuja hapa, usimame na mimi. Shika mic, Shika hii, unashika hivyo. Haya, tuambie unaitwa nani? Uko class what? Sema majina.
John Lucas.
John Lucas, uko class?
1.
Class 1. Unasoma shule gani?
Migosi SDA.
Wow. Yaani mzazi ameamua kwamba mtoto kuweza kumtayarisha, ndio maana anapenda uimbaji. Yuko katika shule ya Waadventista wa Sabato, shule ya Migosi. Anatayarishwa mapema. Yaani ikifanywa shuleni, kanisani pia wanafanya yao, na pia katika kikundi hiki wanafanya yao. Nashukuru, na kwa mzazi ambaye anamtayarisha huyu mtoto ni kongole ya kipekee. Basi tunamalizia hapa, tukutane wiki ijayo siku na saa kama hii ya leo.
Tuimbe.